Kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce. I am the Bunge Prime Minister, Kenya and abroad. Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Point number 1. Mtu ameuliza ya kwamba mapasta ndio walisema Ruto ni mzuri, na mimi naweza sema hivi, hakuna mapasta wenye walisema. Pasta mwenye alisema ni mmoja hapa Kenya, huyu anaitwa Ole Sapit. Kwa hivyo kama pasta wanasema Ruto ni mbaya, endeni muulize Ole Sapit aliomba Mungu gani hiyo siku, kwa sababu aliambia Wakenya ya kwamba hiyo ndio wakati yenye Wakenya wamekuwa wakiongojea, hiyo ndio time yenye Wakenya wamekuwa wakiongojea, na ndio ilikuwa imefika. Kwa hivyo pasta, kama mnasema Ruto ni mbaya, endeni kwa nani Ole Sapit, mumuulize ni Mungu mgani aliomba. Maybe aliomba Mungu na akaona Ezekiel mbele yake akaona ni Mungu. Kwa hivyo muende mumuulize. Hiyo swali si ya kutuuliza sisi. Point number 2. Mtu amesema hapa ati ule Mkisii Matiang'i anatafuta pesa ya kampeni. Yeye anatafuta pesa ya kampeni na tayari sava inasoma. Kwa sababu nani hajakufa, anaitwa nani ule Jose Camargo. Jose Camargo hajakufa na sava ya 2022 bado inasoma. Kwa hivyo hata leo uite tu Chebukati na uulize nani ameshinda, still atatangaza tu William Samoei Ruto. Juu sava inasoma. Kwa hiyo mimi naambia huyo jamaa Matiang'i, wewe tafuta pesa, Ruto naye anapanga kazi. Ruto anapanga kazi mpaka 2032. Wewe bado utafuta pesa. 2027 Ruto ashachukua, hata kuna haja ya kwenda naye kwa debe. Haya, kuna mwingine hapa ameuliza ajui Kalonzo. Kalonzo na Martha Karua wameungana. My friend, nataka niwaambie niko very serious na si joke. Na hii ni kitu tu ya kutumia akili. Na kuambia William Samoei Ruto leo atoke kwa uongozi, atoke asisimame. Raila asisimame. Au watu wengine wasisimame. Kalonzo asimame na deputy wake kweni Martha Karua. Na mimi pia nisimame, mimi nimesimama president. Na almost 1 hour kuwe deputy yangu asubuhi.
Uongo bana.
Hakuna mtu mwenye anaweza tangaza Kalonzo Musyoka president Kenya. Na waambie ukweli.
Uongo bana.
Mimi hata Kalonzo nikisimama na yeye, wakina Ruto wakae tu kando wanatuangalia, wakina Raila wakae tu kando wanatuangalia.
Wakamba president, uongo bana.
Na waambie ukweli.
Wakamba president, uongo bana.
Na waambie ukweli. Umejua hii Kenya niko na wafuasi kuliko nani Kalonzo.
Si mimi ni mfuasi wa Kalonzo.
Uko peke yako na mimi pia niko peke yangu. Unaona hawa, hizi ndio kura. Sasa hii tukipiga kura hapa, mimi Nywele Sosa kuhuku, Kalonzo kuhuku. Debe ya Kalonzo ni kura yako itapatikana peke yake.
Hebu tuulize hawa wote wako hapa.
Kwa hivyo Kalonzo si threat Kenya. Sisi kama wa Kenya, bila ukabila bila nini, tunajua sahihi sisi hatukupigia William Samoei Ruto kura. Wenye walimpigia kura ni Wakalenjin na Wakikuyu. Kwa hivyo mkitaka tutoe William Samoei Ruto, si mwenye umbwa afunge umbwa yake. Siku Wakikuyu waende wamtoe. Sisi tunaenda wapi sasa?
Si ndio tumeleta Kalonzo?
Sisi tuko Kenya. Mtu mwingine anasema ati oh, Kenya tunahangaika. Tunahangaika. Sijui uchumi ni mbaya. Uchumi ni mbaya, si ulikunywa breakfast asubuhi? Si umekula lunch? Si umekula supper? Sasa Ruto anatokea wapi? Ruto anapatikana mpaka kwa sahani ya ugali kwa nyumba yako. Hadi saa hii hata mtu akienda tao, pesa yake aibiwe kwa gari. Ati serikali ya Ruto ni mbaya. Ruto ameingia kwa gari, amekuja kuibia pesa.
Wewe ulirifili gasi mwisho.
Mtu anakuja hapa Jacaranda, anakuambia Ken, Nywele Sauce nibaie uji.
Ulirifili gasi lini mwisho?
Ati bwana sasa sina pesa. Bwana, hii serikali ya Ruto ni mbaya. Sasa Ruto ameingia kwa mtungi ya uji. Sukoroge uji kwa nyumba yako, bebe kwa ndoo ukuje nao Jacaranda.
Dakika moja Nywele Sauce.
Kwa hivyo mimi naambia Wakenya,
Ulirifili gasi lini?
mfanye kazi kwa bidii, muachane na president.
Uongo bana.
President hata wekwe baba yako, kama una nyota ya utajiri utakuwa unaongelesha microphone hapa miaka nenda miaka rudi, utakuwa una blame mpaka baba yako, unasema serikali ni mbaya na baba yako ndio president.
Uongo bana. Uongo bana.
Kwa hivyo mimi naambia Wakenya, fanya kazi yenye inaweza kupea pesa. Asubuhi ikifika, amuka enda marikiti, nunua melon, katakata kwa ndoo. Sasa hivi tunapiga siasa hapa, tungekuwa tushakula melon yako imeisha, unarudi na pesa kwa nyumba. Ama Ruto ndio baada ameingia kwa ndoo ya melon.
Uongo bana.
Wachaneni na baba ya mtu afanye kazi.
William Samoei Ruto pia ako na watoto wake wenye wanamuita daddy.
Summarize.
Ako na kina Charlene Ruto. Wewe pia unataka badeni yako yote zile dhambi zenye babu yako alifanya, unataka William Samoei Ruto akubebe. Ati rent kushinda kulipa William Samoei Ruto. Wewe deal na Kikuyu, deal na landlord yako peke yako.
Yaani anafanya nifungiwe nyumba.
Bibi yako akikutusi kwa nyumba, hii serikali ya Ruto mpaka wanawake wamedharau watu. My friend, kama responsibility imekushinda, fukuza bibi.
Haya, malizia
Hujaoa Mkalenjin na unasema ati hii serikali ya Ruto.
Anazeka.
Kama ungekuwa umeoa Mkalenjin unaweza sema kuna damu ya Kikuyu ya nani? Ya William Samoei Ruto. Kwa hivyo mimi naambia vijana muanze kuzoea serikali ya William Samoei Ruto. Na waambie ukweli, mtu mwenye anaweza toa William Samoei Ruto ni mtu mmoja tu. William Samoei Ruto Odhiambo ndiye anaweza toa William Samoei Ruto.
Thank you. Haya,
Mtu wa mwisho sijawahi ona